Ya ngamia na mkojo wake ikichanganywa inavyotibu maradhi sugu, maradhi ya kansa inatibiwa na maziwa ya ngamia na mkojo wake. Maradhi ya kisukari, diabetic, mtu yote ambaye ana maradhi ya kisukari, hii maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu kabisa na inarudisha sukari katika level yake ambayo inatakana. Mtu yote ambaye ana maradhi ya moyo inatibu kabisa, anapona. Mtu yote ambaye ana maradhi ya allergy ya ngozi, ana maradhi ya bawasili na maradhi mengine yote sugu, mwambie aende sehemu kuna ngamia, anywe maziwa ya ngamia iliyochanganywa na mkojo wake. Ile kiwango ambayo umetia ya maziwa ndio inatakana utie kiwango ya mkojo. Sio chungu hivyo. Nafikiri wale ambao mshawahi kunywa, nafikiri kuna baadhi yetu wamekunywa hapa, eh? Hata mimi nishawahi kunywa, sio chungu. Na wallahi ukinywa nusu saa ni nyingi, itakusafisha vizuri sana bila kukata tumbo. Kwanza ikiwa una matatizo ya tumbo itaondoa. Ndio unaona kuna baadhi ya watu wanakuambia bana, mimi nikinywa maziwa ya ngamia tu hivi naharisha, kwa sababu tumbo yako ni chafu, na hii maziwa ikikutana na kitu kichafu lazima itoe. Ukinywa mara mbili mara tatu, tumbo yako itakuwa safi na hautoharisha tena. Sasa usiogope baada ya hapo. Hata mtu mfano akiwa ana allergy ya ngozi, unajua allergy ya ngozi haina dawa, inategemea chakula fulani unakula, labda unakula nyama, unakula samaki, inakuletea allergy ya ngozi. Usipokula inawacha. Umefahamu? Ukipaka ile dawa haitibu, lakini kila ukila ile chakula ile hasasia inaanza tena kukuwasha. Unachukua kama lita 5 hivi unaogea, alafu unaiacha kwenye mwili wako kama 1 hour hivi, kaa naye nyumbani tu. Harufu yake si kwamba ni kali hivyo, wewe mwenyewe utafurahia. Wallahi haipiti wiki hiyo allergy yako itaisha, na utakula zile vitu ambavyo umekatazwa na utaendelea kula, hauwezi kuamini.